Shukuru kwa the result, ingawaje si nzuri vile, maanake tulikuwa tuna train kila siku tukitaka tunataka 3 points, but it has happened, tumepata moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani hii matokeo inakuja na hard work na determination kwa wachezaji working together. Tumekuwa tukiwork together sana wote pamoja, kila mtu ana chip in na imepay a lot. Kwa hizi mechi tumekuwa tukicheza karibu mechi nne tano zile zilizopita, so nadhani teamwork ndio secret hapa, yeah.
Asante mwalimu, na niwakaribishe kwa maswali.
Not really, not really. Mimi nikidhani vizuri naangalia kuwa nadhani wakati ligi imefika saizi, nadhani you cannot count on fitness level, maanake ukiangalia timu zote ziko vizuri. Nadhani tactics na game plans ndio zitakusaidia upate pointi. So my main tactic it was just to drop that back na nicheze counter. So unaweza ona the thing that I didn't do ni kucheza counter, but dropping back nili manage. Imekuwa ngumu vile unavyosema, ni kweli, maanake tulikuwa hatuwezi pata mipira mingi kutoka kwa counter na tulikuwa tunatarajia kutoka kwa pembeni, na likewise pia tulikuwa tuna take danger area katika Yanga kwa Juma kule, so tulikuwa tunaweka mtu at least avoid, maanake it's one of the key areas ile Yanga most of the time wanatumia ku convert goals, so tulikuwa tuna at least tunakuwa very cautious there, and again tunataka mtu ule anaweza kuwa ni kama kututoa nje, unaona? So it never nini happened, haikufanyika. So that is one thing that nime note, na maybe when going back to kwa drawing board tutawork on it. In any case, labda tutakuja kucheza na a superior team with more quality players, yeah, but if it's a level team, then hatuwezi cheza hivi.
Swali la tatu na la mwisho.
Kocha, kati ya matokeo na aina ya uchezaji, nini ambacho kilikufurahisha sana leo?
Yeah.
Matokeo uliyopata na aina ya uchezaji ambao umecheza.
Pointi. Point mimi naweza inafurahisha point mpaka ligi inaenda kuisha, eh? And you get one point from Yanga, it's not an easy thing.